E bana, ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 kwenye Info Sports leo hii kulikuwa kuna game ambayo inachezwa, ni nusu fainali la kombe la shirikisho ambapo ilikuwa inawakutanisha watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, na mpaka dakika 90 zimekwisha kwenye uwanja wa Mkapa, Simba amempiga Yanga bao 4-1. Hiyo ndio taarifa ambayo tuko nayo leo hii kwenye Info Sports ya Rick Media. Kwa upande wa mabao ya Simba, dakika 21 Fraga Mbrazili huyu bwana aliweza kutia goli la kwanza kabisa kwenye lango la Yanga, na Chama dakika ya 50, dakika ya 52 Miquissone akatia goli la tatu, na Yanga kwa upande wao nao akapata bao la kufutia machozi mnamo dakika ya 70 kupitia Fei Toto, na dakika 88 Yasin akamalizia kwa kufunga goli la 4 kwa upande wa timu ya Simba. Sasa kama unavyojua bwana, kuna wale mashabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia kuna wale mashabiki kindakindaki wa Yanga kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram wameshaanza kutambiana, na moja kati ya watu ambao ameandika jambo kidogo tu na kuahidi kwamba Yanga watapata tabu sana ndani ya wiki hii na watajuta kumfahamu, si mwingine bali ni msemaji wa klabu ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara, ambaye yeye kwa upande wake ameweza kuposti dashboard hii ya matokeo ambayo inaonyesha Simba ikiwa imemfunga Yanga bao 4-1 na kuandika alhamdulillah, nimeandika we nimefuta, nimeandika we nimefuta, lakini wiki hii mtajuta kunijua. Pole sana kubwa la utopolo Joeli Nasari, akamtagi hapa Obama Jo. Huo ndio ujumbe ambao ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema ameandika amefuta, ameandika amefuta. Je, Haji Manara atakuja na nini? Lakini kikubwa tu ameweza kuwaahidi mashabiki wa Yanga kwamba wiki hii watamkoma kumjua, watamjua yeye ni nani. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Mwarubadu bwana. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki kindakindaki kabisa wa Yanga. Kwa upande wake ameweza kuposti picha yake akiwa uwanja wa Taifa, picha ambayo hutumika sana pale Yanga inapofungwa, na kuandika kwamba King inachoma moyoni kama pasi, hongereni watani kwa ushindi mmeupiga. Mwarubadu mwenyewe anakuambia kabisa kwamba leo Simba imeupiga sana na wanastahili pia kubeba kutoka na ushindi ambao wametoka nao leo wa mabao 4-1 dhidi ya Yanga. Lakini pia moja kati ya posti ambayo ina trend sasa hivi mitandaoni ni posti ya mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho kutoka Clouds FM, si mwingine bali ni Diva the Boss, ambaye yeye ameweza kutangaza kuihama Yanga baada ya Yanga kuchezea kipigo cha mabao 4 kutoka kwa Simba. Na Diva ameweza kuposti picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, natangaza rasmi kwa akili zangu timamu, nimeamua kuhama Yanga na kujiunga Simba Sports Club. Asanteni, sitaki karaisha roho yangu tena, sitaki maumivu tena, nimechoka. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kama unavyofahamu kwamba wapo wengi ambao ni mashabiki wa Yanga na Simba kwenye mitandao ya kijamii, hasa mastaa mbalimbali. Nikija kwa Stamina ambaye ni shabiki mkubwa kabisa wa Yanga, ameweza pia kuipongeza Simba kuchomoka kwa ushindi na kusema kwamba wamestahili. Stamina ameweza kuposti picha mbili za Chama pamoja na Faisal Toto na kuandika kwamba mwenye sifa zake mpe, hongereni sana Simba kwa hiki kipigo cha 4G mlichotupa. Kiukweli mmestahili, mmecheza mpira mkubwa sana ndugu zangu Yanga, leo mmecheza mpira mbovu kinoma. Kufungwa 4 kwenye dabi kimpira ni kushindwa kila kitu na mpinzani, ila ndiyo mpira na ndiyo chama langu milele daima. Ila nikiwa kama shabiki sasa wa mpira, hongera zangu ziende kwa viungo wangu bora wa leo ambao ni Clatous Chama na Faisal Toto, au sio? Amemalizia akaandika kwamba mmecheza mpira mkubwa sana leo, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hayo ndiyo maneno ya Stamina kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoja tuendelee kutafuta pia na walichoandika mashabiki wengine, mastaa ambao ni mashabiki wakubwa wa Simba, lakini pia wale mashabiki wa Yanga. Nikija kwa upande wa Nikki wa Pili, yeye upande wa Nikki wa Pili bana ameweza kuposti picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika Yanga kama Yanga, tutalipa kisasi msimu ujao. Hongereni Simba, mmestahili ushindi. Umeona eh? Lakini baadaye akaja kuposti picha akiwa na mpenzi wake na kuandika Yanga kama Yanga. Wote hawa Yanga, mpenzi wa Nikki wa Pili yeye anashabikia Simba, lakini Nikki wa Pili anashabikia Yanga. Hizo ni baadhi tu ya posti za mastaa mbalimbali kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambao wao wameweza kuguswa. Kila mtu ameweza kutoa moyoni. Wa Simba wanafurahia, lakini wa Yanga wao wanalia, au sio? Huo ndo mpira actually. Kuna matokeo matatu: kushindwa, Kushinda na draw. Na leo hii Simba ameondoka mbabe kwa kumpiga Yanga bao 4-1. You can drop your comment pia hapa chini kuwapongeza Simba, lakini pia kama una maoni yoyote kwa timu ya Yanga, lakini pia hata kuipa pole bwana, inatosha, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala San, stay connected with us kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.